Naam, kuelekea mchezo wa tarehe 19, mchezo wa dabi ambao watu wengi sana wanaotazama macho sana na hamasa nyingi ambazo zikiwa zinaendelea. Watu wengi wakiwa wanashangaa sana. Kuna habari msemaji anasema kwamba tuingie uwanjani, lakini wanashindwa kujua hali ya wachezaji inaendelea vipi na namna gani walivyojiandaa kuhusu dabi. Tupo na Lauzinho atatupa vile vitu vya ndani kabisa na maandalizi ya kuelekea dabi na wachezaji ambao walikuwa wanaonekana wana mashaka kama hivyo wakiwa na majeruhi ya muda mrefu ikiwemo Hamza, lakini au watu ambao walikuwa wanamtilia mashaka kweli kweli. Lauzinho, mambo vipi na maandalizi yako vipi?
Bana safi, alhamdulillah, maandalizi yako vizuri, biheri wa afya, nashukuru Mungu mpaka sasa. Na timu iko vizuri, timu imejipanga, mechi ni ngumu itakayokuja tarehe 19. Ila mechi hiyo ina attention kubwa sana kutokana na hali ya dabi. Dabi tunaijua katika miongoni mwa hii ukanda hii Afrika, katika dabi ambayo zinasumbua kwa muda huu sasa hivi ni dabi ya Simba na Yanga. Zikitoka Zamalek na Al Ahly, unakuja hizi nyingine nyingine, lakini ambazo kuna Wydad Casablanca na Raja Casablanca, umeona kuna hii Kaizer Chiefs na Orlando Pirates, lakini unakuja kukutana pia na Simba na Yanga ambayo dabi kwa sasa hivi ni dabi ambazo zinasumbua sana, zinaleta hamasa kubwa katika soka letu hili la Afrika. Kwa hiyo in terms hiyo hiyo, kwa tunasema tu kwamba kwenye hali ya kikosi cha Simba Sports Club ni kikosi ambacho kwa time hii sasa hivi tunasema kwamba Abdulrazak Hamza ni kweli alipata majeruhi akiwa kwenye timu ya taifa, katika muscles zake kidogo ilionekana kuna tatizo, na ukiangalia ukirifaa nyuma katika mechi ya dhidi ya Al Ahli Tripoli hakuweza kuendelea kipindi cha pili kutokana na yale matatizo aliyopata, lakini walitry the level best ya madaktari wa Simba Sports Club, waliweza kufanikisha kumrudisha katika hali ya kawaida, akaweza ku be nominated ku join katika kikosi cha Taifa Stars, lakini hali si nzuri, alipata majeruhi akaweza kurudi, lakini katika kurudi yake tunashukuru alhamdulillah, hali yake inaendelea vizuri, amerecover vizuri, anaendelea na mazoezi madogo na pia ameingia katika program, kwa sababu sasa hivi ukiangalia mazoezi yanayoendelea ni magumu sana na ni mazoezi ya fiziki sana. Kwa hiyo tutegemee tutamuona Brazil katika dabi hii ya Kariakoo.
Vipi kuhusu Ahoua, watu walikuwa na mashaka naye sana kwamba performance yake hamna kitu ndani ya Simba, japo anaweza kupata goli lakini anatoa assist, lakini watu wanashindwa kulizika naye. Ahoua kajiandaje na mchezo wa dabi? Lakini pia Debora Fernandez tulimuona mechi kadhaa kama mbili hivi akiwa ikifika dakika kadhaa akitoka, basi timu inakuwa imebadilika. Mabadiliko hayo kocha ameyaonaje?
Ukiangalia katika kosi chetu Jean Charles Ahoua, watu wengi walimdharau kutokana na performance yake, alikuwa ni MVP wa Ivory Coast, Costa de Marfil, lakini kwamba akuonyesha ile consistency yake aliyotoka nayo kule Costa de Marfil. Ni waelekeze tu Costa de Marfil maana yake ni Ivory Coast, maana yake ni hiyo hiyo. Kwa hiyo alitoka akaja Simba Sports Club, lakini ukiangalia ile mwendelezo wake ulikuwa mzuri, japo speed yake ilikuwa ni ndogo. Ukiangalia katika assist, ana assist 4 na takriban goli 2 kama sijakosea. Na ukiangalia pia goli 2-3 kama sijakosea ya. Na ukiangalia watu wengi ni mtu ambaye walikuwa na matarajio naye makubwa kutokana na namba 10 ambayo tulitarajia itatupa vitu vikubwa na vitu ambavyo vitaweza kushangaza katika soka letu, lakini tuseme tu sasa hivi Jean Charles Ahoua hayo mazoezi anayochukua niwaambie tu ni mazoezi hatari, kwa sababu kocha Fadlu David ile draw ya Coast alikasirika sana, na niwagusie tu za ndani kwamba aliwaita mchezaji mmoja baada mwingine, akawaambia kosa lako ni hili, kosa lako ni hili, kosa lako ni hili. Kila mchezaji alipewa makosa yake, walipewa ile tepu nzima ya nini ile mechi, wali rematch ile mechi yote, na akaangalia kila mmoja makosa yake. Na kocha Fadlu David aligeuka kama mbogo, alifoka sana, na wachezaji wakaahidi hatoleta tena makosa ambayo yalitokea dhidi mechi dhidi ya Coastal Union. Na Jean Charles Ahoua ameambiwa kutokana na yeye ni mpishi wa timu, Yeye ndo anaifanya timu iweze kupata matokeo au tushindwe ku create nafasi. Kwako yeye ameahidi vitu vingi, lakini ukiangalia pia katika mwendelezo wa mazoezi amebadilishiwa pia ile ratiba ya mazoezi, ameongezwa zaidi. Na ukiangalia sio tu Jean Charles Ahoua, kikosi kizima cha Simba Sports Club wanafanya mazoezi magumu sana kuendea hiyo mechi. Kwa hiyo tu mtani tu ajipange, asiingie kudharau. Wana Simba wamejipanga. Na ukiangalia pia nikija kwa upande mwingine wa Debora Fernandes Mavambo, Disconnector, ni mchezaji tegemeo, ni mchezaji ambaye anapotoka katika kikosi cha Simba unaona kabisa pale kuna interfaces zinaonekana. Yaani kuna phase ya watu wa mbele na watu wa kati, pale katikati inakuwa kuna gepo. Tumeona mechi dhidi ya Coastal Union ametoka yeye na Joshua Mutale Budo Boxer, na ikaonekana kuna matatizo, wale Coastal wakaweza kurudisha goli mbili. Kwa hiyo Disconnector amepewa majukumu mingi sana dhidi ya mechi ya dabi, kwa sababu yeye ndiyo ni kama mconnect wire wa Simba Sports Club baina ya back nini ile attack midfield na defending midfield. Kwa hiyo yote anaiweka pamoja. Kwa hiyo mazoezi anayofanya sasa hivi Debora Fernandes Mavambo, unamuona kabisa huyu mtu anautaka mechi, ana hari na mechi na ana hamu wa kucheza mechi kuonekana zaidi ya ile, kwa sababu ile ilikuwa bado ukiangalia katika kipumzi, katika wanda wa nini wa physique hakuwa vizuri, lakini sasa hivi wamepata almost 6 games la wanaendelea, hii ni 7 games sasa hivi. Kwa hiyo ni kwamba ile compact ya kile kikosi kimekaa vizuri. Kwa hiyo niwaambie tu, niwatoe shaka tu washabiki wa Simba, Disconnector iko vizuri, amejiandaa vizuri, yale majeraha yake yamekaa vizuri, kwa sababu aliumizwa na yule mchezaji raia wa Rwanda kama sijakosea. Aliumizwa lakini akawa bado hajarecover vizuri, lakini kwa hii time hii during time of international games amepata muda mwingi wa kufanyaje, wa kufanya mazoezi, kurecover vizuri. Kwa hiyo amerudi yuko vizuri. Kwa hiyo tutegemee tu mchezo mzuri dhidi ya watani wetu.
Naam.
Na ukiangalia pia nikija kwenye upande wa Christian Leonel Ateba Mbuda, ni kwamba watu wengi wana shout kwamba anakosea adabu Yanga, sijui kwa nini anasema vile. Niwaambie tu yule ni mchezaji ni namba 9. Unapomuuliza swali unategemeaje mchezo wa fulani kufunga, yule ni namba 9, lazima kujibu, lazima mimi nifunge, kwa sababu yeye ni kazi yake. Hawezi kusema mimi nisifunge, wana Simba hatamuelewa. Kwa hiyo amtoe tu katika pressure, kwa sababu wachambuzi wetu kelele ni nyingi. Ni mchezaji anaweka ahadi ya kufunga, akipata chance atafunga, asipopata chance watu wakiconcentrate na Leonel Ateba atafunga mwingine. Kwa hiyo ile pia sisi kwetu ni advantage, na yule pia ni striker, na striker anajiamini, na tunataka mastriker kama wale. Hatutaki mastriker wanakuja pale waoga waoga, wakiuliza maswali kama hayo wanaanza kujing'ata. Yule ndio striker amekamilika. Kwa hiyo tu hata hao mabeki Dickson Job na Ibrahim Bacca mjipange vizuri. Christian Leonel Ateba Mbuda amejipanga dhidi ya hiyo game, na sio Ateba, timu nzima tumejipanga. Ubaya ubwela unarudi, na watu wametaka kuonyesha kwamba Simba sasa hivi hataki kushikwa sharubu akiwa kwenye forest yake, King of the Jungle, akiwa pale Serengeti, hutaki kuingia kumshikashika sharubu, maana vijana wa mwiko nyuma walishika sana sharubu za Simba hii gemu tatu. Kwa hiyo tunataka hii gemu ya nne turudishe ule ufalme wetu wa King of the Jungle, na tukisharudisha ule ufalme wetu ndio timu itazidi kukafanyaje, kukaa vizuri, turekebishe makosa yetu ambao tulifanya makosa dhidi ya Coastal Union, turudishe pointi 3 na tuweze kusonga mbele.
Naam, ili muweze kusonga mbele, lakini tumeona kwa Yusufu Kagoma pia, lakini tumeona kurudi kwa Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin yuko tayari kujiandaa katika gemu au mipango ya kocha iko vipi kuelekea katika hiyo gemu? Tumeona mara nyingi sana akiwa anaanza na viungo wakabaji wawili. Sasa Mzamiru na Kagoma vipi? Kwanza Kagoma, maana tulikuwa tumesikia kwamba yupo katika majeruhi.
Usually ni kwamba ni kweli Yusuf Kagoma alikuwa kwenye majeruhi mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli. Alipata majeruhi lakini amerudi, yuko mazoezini, yuko fiti kwa sababu walimpa game time, walimpa muda wa kupumzika na kweli alipumzika. Mechi ya Dodoma hakucheza, mechi na Coastal Union hakucheza. Takriban wandaa wa mechi mbili na kama sikosei mechi na Azam pia hakucheza, ni mechi tatu. Kwa hiyo amerecover vizuri kwa sababu hatukutaka kumuingiza katika hizo mechi na Kocha nini no daktari wa Simba Sports Club alisema msimtumie kwa hizi mechi nyingine, jeraha lake linaweza kuzidi likasababisha matatizo, na walimsikiliza. Na ukiangalia rotation ya Simba sasa hivi ni kubwa, wachezaji ni wengi. Fabrice Luamba Ngoma alitake place vizuri, japokuwa Mzamiru Yassin kiungo punda kuwepo, lakini ile dimba lilionekana liko mahali salama na akiwepo na Debora Fernandes Mavambo pale akisaidiana. Lakini niseme tu dabi tunahitaji mtu ambaye akae namba 6 kulinda mabeki wetu. Ukiangalia makosa leo tokea juzi mechi ya Coastal Union kwamba mabeki walijikata wakabaki wawili. Kwa hiyo tunataka mtu kama Yusuf Kagoma pale akae, awe ni mkabaji, avuruge mipango yao wale, na pia Mzamiru Yassin huwa anaweza kuzicheza mechi hizi. Kwa hiyo tusishangae siku tukacheza na double pivot ya mabeki ile namba 6 zikawa hizo mbili. Kwa hiyo yote inawezekana, au akaanza namba 6 moja akamweka na Debora Fernandes Mavambo awe kama huru aweze kukimiliki kiwanja chote. Kwa hiyo vyote vinawezekana, lakini game planning ya Fadlu David anaijua mwenyewe. Lakini tuseme tu hao wachezaji wote wawili wako vizuri, wako fit, wako ready na huo mechi ya tarehe 19. Tusubirie tu kwamba kocha anaanzisha mipango gani, kwa sababu hata mchezaji akiingia sabu hiyo ina shida, kwa sababu wote ni wachezaji wazuri, wote ni wachezaji wa ushindani. Kwa hiyo tunachotaka sisi tushinde tu. Yusuf Kagoma yuko strong, yuko okay, na Mzamiru Yassin yuko okay, hakuna tatizo lolote.
Takwimu zinaonyesha mechi tano zilizopita kwamba mko nyuma kwa watani wenu, mmeweza kushinda mechi moja pekee na watani wenu wameonekana kuwamudu zaidi katika kila sekta. Mmejipangaje katika kuelekea mchezo huu wa Jumamosi?
Obviously ni kweli tulipata draw mechi nyingi. Kuna msimu mwaka juzi kama sijakosea, mechi za ligi zote walitoka draw na wakatufunga mechi za FA, na hii katika mechi tano walitufunga mechi tatu, moja draw, moja tukashinda. Kwa hiyo tunachotaka sasa hivi tushinde mechi ya hii katika hizi mechi tano ambazo zilizochezwa, hii ni ya sita. Hii mechi hii tushinde kwa sababu hatutaki tena unyonge. Simba sio Simba ile ambayo ilikuwa na wastaafu wengi ambao hakuweza kusaidia wala kuipambania wala kuvuja jasho katika ile mechi ya mtu ametoka kupiga goli tano, mtu anapiga selfie. Hatutaki wachezaji wa aina hiyo. Tutapiga counseling nyingi ya wachezaji wetu. Hatuhitaji mchezaji ametoka kwenye mechi anaanza kucheka cheka, japo mpira ni nini, ni fair football, lakini hatuhitaji mambo kama yale. Tunapiga 90 minutes za kuvuja jasho tupate matokeo mazuri, then selfie tutazipiga na mashabiki wa Simba endapo tutashinda hiyo mechi. Kwa hiyo tu tumejipanga vizuri na mechi itakuwa ni nzuri, na pia tutegemee tu kuna baadhi ya ufundi ya benchi la ufundi wamebadilisha mbinu fulani, kwa tutaona mpira mzuri. Wale wanaoita sijui kuna mtu anakimbia sijui marathon sijui kuna mtu na nini, siku hiyo tu hiyo marathon ataishia kwenye mstari wa kati, kwa sababu huku kuna Joshua Mutale Buda Boxer, huku kuna Kibu Dennis. Unaposhambulia kutoka kwa madhara, nadhani unaweza kufanyaje kupasuka. Niwaambie tu Simba Sports Club wamejipanga na mechi itakuwa ni nzuri zaidi.
Na mna kitu gani cha kumalizia kuambia wana Simba kuelekea mchezo huo?
Wana Simba na waomba tujae, kwa sababu hii mechi ni yetu, si ndio? Wana Simba kwa home na sisi ni kawaida yetu kujaza uwanja, na hizi ni maswala yetu, ni majambo yetu na ni kawaida yetu.
Lakini mwitikio unaonekana kama mdogo hivi wa watu.
Huwa Simba kwa hivi huwa hana mbwembwe sana. Mwitikio unakuwa mdogo, lakini end of the day ikifika, najua walishtuka dhidi ya mechi ya Coastal Union. Tumetoka 2-2, lakini wana Simba ni waelewa, wanaipenda timu yao, wanajua nini thamani ya Simba Sports Club, sio kama wale gongowazi au mwiko nyuma kuwa kususia viwanjani au waambiwe ni bure. Sisi tutaingia, tutaangalia kandanda yetu kwa sababu tunaamini wachezaji wetu. Hatujafungwa mechi hata moja. Kudraw ni kawaida, hakuna timu duniani inayocheza mechi zote isifungwe hata mechi moja. Atapata draw, atafungwa, ata draw, au hata kama hajafungwa lazima draw atapata. Kwa hiyo ni kawaida, na bado mechi ya sita hii. Usitegemee consistency yote ya nyuma mwiko kwamba hatuweza kufungwa, au tukikutana nao sisi tukiwaramba maana yake tutawarudisha chini kwa pointi 3. Kwa hiyo tunachosema tu wana Simba, tujae katika uwanja, tumsupport Ahmed Ali katika hamasa zake, tujae tumsupport, tununue tiketi, twende tukamkafini mtu tarehe 19 Young Africa au nyuma mwiko au mwiko nyuma, twende tukamkafini pale tarehe 19, tuendelee na masuala mengine. Sasa hivi tunafikiria CAF Confederation Cup, masuala ya ligi ligi haya tumeshabeba sana, na pia tunajenga heshima turudi katika CAF Champions League. Kwa hiyo tunachotaka sisi ni ile consistency yetu iendelee consecutively, yani muda na muda, miaka yetu minne ile tuipige Back to back. Na pia tukija huku Confederation Cup, kwa sababu ndo tunalolitaka tuje kuonyesha heshima, kwa sababu ukisema finali sisi tushakuwa finalisti since 1963 tuliingia finali kabisa. Kwa hiyo tunachotaka sisi kwamba ile historia 1993, sorry hapo nimekosea, 1993 tuliingia finali. Sasa tunataka tukachukue kabisa, kwa sababu kusema kuingia finali kuna vidabwizo fulani, kuna vishokonoko vinasema kwamba Yanga wajifunze kwa Simba. Sisi hatuwezi tukajifunza kule, kwa sababu hatuwezi tukajifunza na mtu ambaye hata ile Champions League kuingia hata ile quarter final mara nyingi hana mashindano. Sisi tumezoea, umeona, sisi hiyo finalist tumefika, tukajifunze nini kwa wale watu? Umeona, tukajifunze nini kwenye vyura pale? Tukajifunze nini kwa watu hata uwanja mazoezi hawana? Wao ndo kujifunza kwetu sisi kwamba tunachezaje hii michezo au tunafanyaje. Kwa hiyo sisi tu niwaambie Simba imejipanga na inshallah bikudratillah tutachukua CAF Confederation Cup, Champions nini ile NBC Premier League na FA this time. Ubaya ubwela.
Naam, shukrani.
Asante sana.